Kuchukua maamuzi ambayo hujapangilia ni kosa kubwa kwenye maisha. Sikilizeni, kuna mzee mmoja alikorofishana na mke wake mchana. Sasa ilipofika jioni, akawa amekunywa, ametulia, ameenjoy na marafiki zake vizuri tu. Sasa kurudi nyumbani ikawa ni saa 3 hiyo, anakuta mke wake ameshalala, watoto ameshalala. Anafika pale kasha paniki sana kabisa. Anamwamsha mke wake, anamwambia bwana, mimi nimekuamsha, nimeona tayari hii dunia nimeshaichoka, mambo mengi. Basi akasema hapa cha kufanya, naomba nipe hilo shuka. Mke wake akamuuliza, sasa nakupa shuka usiku huu, mimi najifunika nini? Akasema mimi hapa nimeshashindwa, nimeshashindwa kabisa, sitaki kuishi humu ndani. Basi mwanamke labda yeye akajua kwamba labda kuna sehemu anataka aende labda kulala, labda atakuwa amepanga chumba. Yule mzee kumbe ameshanunua kamba, ameshanunua kamba za kutosha kabisa. Amenunua vifaa vyote kabisa vya kujinyongea. Lakini sasa cha kushangaza alikuwa ameshanunua na mkeka. Alivyokusanya shuka na mkeka kaondoka usiku, akasema mimi hapa hatutaonana tena. Mwanamke akasema hamna shida, nenda baba, tutafanyaje? Basi mwanaume akaondoka usiku, akaenda porini huko. Alipofika huko porini akakutana na mti mrefu kweli kweli, akapiga tochi juu, akaona ni parefu, akapanda kweli, akajitahidi akapanda na kamba fresh nini. Amefika kule juu, akaifunga kamba, akaiweka shingoni. Sasa sijui ni wazo gani lililomjia, sielewi. Kuchungulia chini akaona ni parefu sana, akasema hapana. Alishuka. Alivyoshuka kalala, akasema ngoja nitandike nilale, maana kuliko nife leo bora nife kesho. Kwa nini yeye hajatangulia? Kwa nini yeye asijinyonge? Jamaa akapiga usingizi mzito pale. Asubuhi watu wakaanza kutafuta. Sasa walivyoanza kumtafuta ndio wamemkuta amelala chini ya mti. Sasa aliposikia zile sauti akakauka. Alivyokauka akajifanya ni kama vile amededi kabisa, yaani akajifanya ni kama tayari ameshakufa. Basi watu wanamwamsha, fulani fulani kimya, fulani fulani kimya. Basi ndipo jamaa mmoja akasema huyu anatutania. Akasema jamani, nichumieni fimbo tano hapa nzuri nzuri nzuri. Kachuma fimbo tano kabisa nzuri nzuri. Kamtandika ya kwanza wala hakushtuka. Tandika ya pili hakushtuka, ya tatu hakushtuka. Akajitokeza jamaa mmoja mwenye nguvu akasema sasa huyu kama ameshakufa basi tumebakia na nini? Leteni mmalizie. Tandika fimbo ya nne, kajitikisa kidogo. Tandika ya tano, akapiga kelele akasema jamani, mtanitoa roho jamani, bado mimi nahitaji kuishi. Kwa hiyo haya maisha jamani, kujinyonga ni kazi, ni shughuli. Mimi nawaambia kujinyonga ni kazi. Angalia wewe unayewaza kujinyonga, angalia. Usije ukawa kama mwamba. Eti kisa maisha yamekupiga. Hata kama maisha yakikupiga ndugu yangu, usije ukajiingiza kwenye mfumo kama huyo mwamba. Kuna mwingine naye kama hivyo, walikuwa wanacheza bao, marafiki wametulia, wameshinda vizuri. Sasa kidogo pale wakazinguana. Walivyozinguana, akasema hapana. Sasa akasema jamaa, umenifanyia hivi kabisa, umenifanyia hivi. Kumbe sasa yule mwamba hana nguvu za kuweza kugombana naye. Ni kweli ametendewa hasira nyingi, mambo kibao. Akasema sasa, hebu ngoja niwaonyeshe, maana hiki ulichonifanyia mimi siwezi kukubaliana. Alichokifanya yule mwamba, alinunua kamba, alinunua mimanati pale kijiweni kwenye maduka aliyokuwepo pale, akafunga kwenye mwembe uliokuwa umesimama pale kijiweni, akafunga vizuri. Akasema sasa mimi nataka niwaonyeshe. Akanyosha mkono wake juu, akaaga ndugu jamaa na marafiki pale kijiweni. Akasema jamani, mimi nimeamua kujizia kwa sababu siwezi kuishi na huyu mwamba ananifanyia hivi kila siku kila siku, hasira hizo za ajabu. Basi akafunga vizuri, akasema jamani, kwa herini, mimi nakufa. Akadondoka lile tawi likakatika, lilivyokatika akavunja mguu pale chini. Akaanza kupiga kelele, jamani, naomba mnisaidie, na kamba bado iko shingoni. Jamani, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie, mguu wangu, nikimbizeni hospitali. Wakasema tulia hivyo hivyo, si umeshaamua kujinyonga, tulia hivyo hivyo. Sasa jamaa mmoja akaja akamfunga mguu na mikono, akamrudisha juu. Akasema mwanangu, haya maswala mbona ni kama mnataka kunisulubisha kama Yesu. Sasa wewe kumeamua. Kwa hiyo Usicheke ndugu yangu, haya maisha acha. Hizi hasira zisizo na msingi achana nazo, achana nazo. Hata kama maisha yamekupiga kiasi gani, wewe tulia. Tulia ndugu yangu, kujinyonga ni kazi.